Captivity, you won't see them again.
Naomba usimame.
I want you to stand up.
Naomba usimame.
I want you to stand up.
Unahitaji kuamini.
Do you want to believe?
Unahitaji kuamini. Unahitaji kuamini.
You want to believe.
Unahitaji kuamini. Ni imani tu.
You want to believe. It's only faith.
Hatuhitaji kukupaka chochote.
We don't need to give you anything.
Na ndio maana Yesu hakupaka mtu chochote.
That's why Jesus did not give anything to anyone.
Unahitaji kuamini.
You just need to believe.
Ukikataa kuamini moyoni mwako, hatuna jinsi ya kukusaidia.
If you don't want to believe, we don't have a choice to help you.
Hata tungekumwagia mafuta mengi ya upako, hautapona.
Even if we pour to you a lot of oil, you won't be healed.
Unahitaji kuamini tu.
You just need to believe.
Na imani unayo.
And you have faith.
Inahitajika imani kidogo sana,
It's needed a very small faith, like a grain of grain, so that you can come from there.
kiasi cha punje ya haradali, ili wewe utoke hapo ulipo. Uhitaji kuhonga chochote. Kama ulikuwa una wazo, futa wazo la kuhonga.
If you had a thought of,
Uhitaji sijui kulipa chochote, yani uhitaji.
you don't need to pay anything.
Unahitaji kuamini kidogo tu sana,
You just need to believe a little bit,
na mambo makubwa yanaenda kutendeka katika maisha yako.
and the great things will be done onto your head.
Imani yako kidogo tu itawasha moto mkubwa sana.
A very small faith.
Nyosha mkono juu, nataka niombe.
You need, put your hands together.
Nyosha mkono juu, nataka niombe.
Raise your hand. Raise your hand so that we can pray.
Unajua, yani kitu ambacho tunapaswa kujivunia kwamba Yesu alikuja kwa ajili yangu
The thing which we have to be proud of is that Jesus came for me.
na kwa ajili yako. Nani anakuja kwa ajili yako?
And for me, who can come for me?
Huyu Yesu ni zaidi ya kiongozi yoyote katika dunia hii.
Jesus is more than any leader on this earth.
Anakuja kwa ajili yako, anakufa kwa ajili yako, anasulubiwa kwa ajili yako, amefufuka yu hai kwa ajili yako wewe.
He's coming for you. He died for you. He was crucified for you. He is risen for you.
Unajua hapo tu ndio panapokusumbua, kwa sababu hutaki kuamini.
That's a place where it's troubling you. You don't want to believe.
Kiongozi gani mkubwa anaweza akaja kwa ajili yako?
It's not possible that God can come for me.
Mfalme gani anaweza akaja kwa ajili yako? Kwamba huyu kaja mtaani kwangu kwa ajili yangu.
Who king can come for you? That he came in my street for me.
Ni Yesu peke yake, wala hawezi kufanya mtu mwingine.
Only Jesus, not anyone else.
Nataka nikupe imani asubuhi ya leo.
I want to give you faith today.
Kuna kitu Mungu anataka afanye katika maisha yako.
There is something God wants to do for you.
Kuna mzigo ambao huwezi kuubeba, najua kabisa sura zinaonyesha,
There is a load which you cannot carry.
lakini yuko anayeweza kubeba huo mzigo.
But there is the one who can carry that load.
Kuna majaribu ambayo huwezi kuyabeba, mpaka sasa unashindwa, unahangaika nayo,
There are troubles that you cannot carry.
lakini yuko anayeweza kubeba majaribu yako.
That there is someone who can carry your troubles.
Kuna maumivu na mateso ambayo huwezi kubeba, umeyachoka.
There are sufferings that you cannot carry.
Yuko anayeweza kubeba asubuhi ya leo mateso yako.
There is one who can carry your sufferings today.
Na Biblia inasema mkabidhi Bwana mambo yako yote,
The Bible says,
alafu mtumaini naye atafanya.
and you trust him, and he will do.
Nyosha mkono juu, sema ninaamini katika jina la Yesu kwamba siku ya leo ni siku yangu na wewe Yesu, ni siku yako na mimi binafsi, si siku ya mtu mwingine.
Raise your hand. Say, I believe in the name of Jesus that today it's my day, and you, Jesus, it's your day, and me, myself. It's not a day for anyone else.
Ninaliamini neno lako na unisaidie kutokuamini kwangu.
I trust your word. I help me for my belief.
Ninapokea, ninafunguka na mateso niliyoyaona sihitaji kuyaona tena, na vifungo nilivyoviona sihitaji kuviona tena, na mikosi niliyoiona sihitaji kuiona tena, na mapepo niliyoyaona sihitaji kuyaona tena, na balaa nilizoziona sihitaji kuona tena, na magonjwa niliyoyaona sihitaji kuona tena.
I be healed for all the sufferings. I don't want to see them again. And all this, I don't need to see them again. All of the blasphemy, I don't need to see them again. And all the demons which I saw, I don't want to see them again. And all the bad things which I saw, I don't want to see them again. And the diseases which I saw, I don't want to see them again.
Kwa kuwa Yesu ulikufa, ukazikwa, umefufuka, uko hai.
That Jesus, you died, and you risen, you are alive.
Asubuhi ya leo nafufuka na wewe, nafufuka na wewe, nafufuka na wewe kiroho, nafufuka na wewe kiafya, nafufuka na wewe kifedha, nafufuka na wewe kiuchumi, nafufuka na wewe katika mambo ya imani, nafufuka na wewe katika wokovu.
And today morning, I arise with you. I arise with you. I arise with you spiritually. I arise with you in my health. I arise with you in my economy. I arise with you in my economy. I arise with you in my faith. I arise with you in my salvation.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunisafisha, asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniponya, asante kwa kuyavua mateso yangu, asante kwa kuvua magonjwa yote na vifungo vyote na magomvi yote na mafarakano yote na shida zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you for forgiving me. Thank you for washing me clean. Thank you for sanctifying me. Thank you for healing me. Thank you for taking away my weapon. Thank you for taking away my sickness And all the captives, and all the troubles, and all the transgressions, and all the troubles, in the name of Jesus.